Wasanii wa Wasafi kila mmoja na management yake. Sawa? Unaelewa? Diamond kama mkurugenzi tu au kama top fulani hivi ambaye ndo anamsikiza wao wale vijana wake. Na yeye anawasikiza watu ambao wanamfanya wawepo pale. Yaani sio yeye anawasikiza watu. Na yeye kuna watu wanawasikiliza. Ndio anamfanya aweze kuishi pale. Sawa? Kwa hiyo huyu ukiniambia leo Diamond anamsupport sana MBOSSO. Si ndio? Diamond labda anampost sana RAYVANNY au anampost sana mtu fulani. Si kazi yake kuhakikisha kila mmoja kwa wakati wake. Lakini nachojiuliza mimi, hata ingawa mimi ndo LAVALAVA, lazima ningesepa. Sababu MBOSSO kaja muda mfupi tu anasumbua dunia hii. Zuchu huyo hapa anasumbua dunia hii. LAVALAVA nani anamsikia? Hapushiwi, hawampi madini.
Madini yani pita hapa.
Madini njia zile, pita hapa, connection zile nini. Bana, hebu nenda kwa Zanzibar ukapiga show chwala watu wangeenda kwaje? Au sio bana? Bana kwanza wapi Dodoma hapo? Au sio bana? Unaangalia upepo wake wa yeye kama yeye LAVALAVA. Unajua tatizo la Wasafi ni kitu chao, ni kitu hichi. Wanaongea sana wakimtegemea mtu huyu mmoja ambaye ndo Diamond. Kwa hiyo Diamond akiwaacha hawa, wote hawa wana kama ndala vile. Hata wakina Baba Levo, akina Juma Lokole, chawa wote wa Diamond wanaishi kwa sababu ya Diamond. Ndio anawapa kiburi. Kwa hiyo hata yule LAVALAVA mimi naona sasa hivi kama mwaka huu au mwaka wa pili sijaona kitu alichokitoa Tanzania ikashtuka au Afrika Mashariki ikashtuka. Wakati Marioo tu huyo anatoa vitu vinaeleweka. Au sio bana? Kuna watoto wadogo wadogo wanakuja hapa sasa hivi wanasikika tena zaidi ya yule LAVALAVA ambaye yupo kwenye brand kubwa. Ibra wa Konde Gang kaja kufunika RAYVANNY mpaka LAVALAVA. Kama naongopa sawa, lakini mimi naona ukweli ndio uko hivyo. Kwa sababu gani? Unaishi kwenye kivuli ambacho unakiogopa. Sasa ukiishi kwenye kivuli ambacho unakiogopa, lazima uteseke kwa sababu unakuwa huna kauli. Lakini huku lazima uwe na amani. Ndio maana nimekuambia bora kidogo kuliko kikubwa. Kwa hiyo Ibra alikuja Konde Gang ambaye ni brand mpya new ambaye inafanya vizuri kwa sasa. Alijua kwamba ninakoenda huku kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Au sio? Kwa hiyo Ibra pale anaishi kwa amani, kwa upendo. Au sio bana? Ndio maana ana hiti na anafanya vizuri kwa muda mfupi, dunia inamfahamu. Ibra hata miaka miwili hana. Sawa? Lakini dunia inamjua. Naongopa? Lakini kuna watu hapo kwenye ndasi za muziki ndani ya miaka 5 6 leo wamefuta nini? Post. Wanataka kuondoka. Wameshaona mbona upepo sio? Kwa hata LAVALAVA naye tunamkaribisha Konde Gang. King ni msanii ambaye hataki kuwanyonya wasanii. Hata mikataba yake haiwaumizi msanii kuondoka. Lakini upande wa pili kuna mikataba hadi msanii anaona huruma kutoka kwa sababu anaona nikitoka hapa sana nitapotezwa moja kwa moja. Kwa anajikuta kama mfungwa hulo tu. Atafanyaje sasa? Yupo yupo tu. Ndio kama kana Lava, akina RAYVANNY. Unaona bana? Mikataba yao inawezekana kwamba sio kwamba hamna sio penda kutoka baada ya kuona kidogo kipato kimepatikana. Ila akiangalia mkataba unamfunga, na ukiangalia akaunti yake haiendani, au sio bana? Sasa wanaogopa sija akatoka kama Harmonize yale. Harmonize mwanaume. Na yote tego lake kwamba kama hauna pesa si atimiliki zote anabaki nazo yeye. Kwa ile Chimavoko alimpewa kutoka bei gani? Hela ndogo tu. Lakini mwisho wa siku hakuwa na Chimavoko na nyimbo yote ya Wasafi. Ha? Umeshaona Chimavoko anapiga show anatumia nyimbo za Wasafi. Maana yake hana atimiliki zako tu. Ni za wale. Sawa? Akizihitaji zile apeleke. Ndio kama Konde Gang. So alichukua nyimbo zake zote, wakamfungia kila kitu. Na ile ni sheria, ni kweli. Mpaka watapotoa mzigo wa watu ndipo ndo akupe. Lakini Konde alipotoka pale akaacha kila kitu. Akaanza kuimba nyimbo zake mwenyewe sasa. Mara Uno, mara Magu sijui nani sijui na Kiuchila, mara nini, mara nini. Alafu sasa angalia muziki ulivyokuwa mtamu. Walizofungia ndio zimekuwa zilipendwa kuliko hizi ngoma mpya hizi. Yaani hizi mpya ndio zilikuja kuvunja rekodi. Hit song Uno mwenyewe umeona imevunja rekodi YouTube sehemu zote. Kama wimbo wa Baba Taifa vile. Hadi mtoto mdogo ambaye yuko tumboni tumbo tunacheza. Au sio bana? Mtoto analia anacheza. Mtoto ukimwekea Uno mpaka kesho sebuleni anacheza. Mimi mtoto wangu mwenyewe mpaka kesho nikimwambia nyimbo unayopenda anapenda Uno. Ya nani? Ya Harmonize. Yeye anajua Uno maana yake nini? Ni nyimbo ambayo mtu yoyote ni rahisi kuimba. Sawa? Sawa, vimeimbwa vitu fulani hivi lakini ngoma fulani ambayo imepita na watoto wameikubali. Sawa? Tulivyomaliza pesa zao na kila kitu, tukawapigia kushoto, kulia. Yaani kwamba hapa tumeshamalizana hapa. Hapa kila mmoja afanya lake. Au sio bana? Ndio muziki unavyokuwa. Sasa Usitaki, ndio maana kila siku H Baba anamwambia, wewe unasema unasaidia, unamsaidia nani? Wakati kila siku upo kwa sababu ya kuwakandamiza watoto wadogo ambao wanatafuta maisha. Aston. Haya, H Baba hapa akiongea hapa kesho anaongea. Na uingia kwenye account ya H Baba sikaza katika magiko huko. Umeelewa sio?
Inasemekana kuna watu wengi Wasafi wataka kuchomoka waende Konde Gang. Hii vipi?
Yaani hiyo baba ndo, yaani hiyo official interview ya pili.
Eh? Interview ya pili.
Hadi baadhi ya viongozi wakubwa
Eh?
tunazo siri zao. Message na simu.
Eh bwana.
Ushona Wasafi, ushona Konde Gang wanaongea. Ushona Konde Music wanaongea. Ushamwona Harmonize anaongea. Tuli. Baadhi ya wasanii wao, na labda niwaambie baadhi ya wasanii wenu msivyokuwa nao makini, tutakuja kutafutana kwenye hili jiji hili. Nawaambieni hivyo. Sawa, Konde Gang ndo lebo kubwa. Mimi namsikiliza sana Mwijaku. Unajua Mwijaku mimi blaza yangu. Nikimsikiliza na madini fulani hivi ambayo kwa mpuuzi mwingine atamuona kama ana akili. Anamaanisha. Umeelewa sijui? Anaongea vitu ambavyo viko konki. Yule msomi hujue. Ana degree zake, hawezi kukurupuka tu akaongea tu kwa sababu ya kutakataka tu pesa za kijinga jinga, kama pesa ya kutumia nayo, maisha nayo, au sio bana? Ila anaongea kitu kwa kuelimisha jamii. Jamii ijue inafika wapi. Na Mwijaku ni mtu wa kusimamia haki. Hata Diamond, hata yule Konde Gang yule, hata yule Harmonize, wewe unaonaga? Akiharibu tu anamchadaga. Au sio bana? Mara kibao Konde Boy kateleza. Mwijaku anakuja kwenye media anaponda. Pale sio kwamba anamponda, hapana. Anamkomaza, hakae sawa kimusic. Hata mara mwisho alivyoposti picha zake kuhusu nani sijui, alimponda akamwambia dogo haitaki kujishusha. Achana naye huyo mtu. Umeelewa? Lakini dogo sasa hivi kasimama. Baada ya maneno makali ya Mwijaku, maneno ya mafansi, maneno ya timu ya Wasafi, maneno ya timu Kiba na wasanii wengine wote ambao wapende maendeleo ya Konde Gang. Ndio alimfanya Konde Gang aishi pale. Konde Gang iko wapi sasa hivi? Lebo yake kubwa ndani ya muda mfupi tu. Au unaogopa? Ile lebo ina hata miaka 5 hiyo. Sawa. Na huyo dogo kwenye muziki hata miaka 12 hana. Sawa. Angaa maisha yanayoishi. Alafu nakuja kuniambia ana hela. Sijaenda Marekani sije nini nini. Acheni mambo, tufanye kazi. Ishi ni kufanya kazi. Ukifanya kazi kidogo kikubwa mtu ataongea tu. Wewe si mhusika? Sasa je? Sasa unaniambia jana hela wakati jamaa anaishi, yaani anaishi maisha kama anaoishi blaza wake. Na blaza mwenye kichwa kinamu. Umeelewa sijui? Unaipata nyimbo ya teacher? Mwishoni kule kuna vitu kaviongea, unaelewa maana yake? Kama angekuwa anaelewa alivyoongea vile mtoto mule Kimakonde kule mwishoni kule. Kama angekuwa anaelewa, si ndio? Kama angekuwa anaelewa.
Nikasema nini, mimi nataka uwatafsirie watu ambao wanakuangalia hapa sasa hivi, amesemaje kule mwisho?
Sitaki kuongea kilugha. Ila nataka nitafsiri tu Kiswahili ili watu waweze kuelewa. Sawa? Kule mwishoni lile piano lake la mwisho anaachia lile. Tunaenda zetu kwa Obama. Yaani mbele kwa Wanyamwezi. Mwishoni kule.
Kasema hivyo. Twenda kwa Wanyamwezi sasa.
Kwanza wakati anaanza umemuelewa ile ngoma. Anawaambia wakati wanaanya kugombea viti. Sawa? Wakati wanaanya kugombea viti. Yaani unajua maana kuanya? Kuhanya. Yaani kutapatapa. Kutaka kitu. Lakini mwishoni kwa muelewa
Kwa ndo bado sasa.
anakuambia hivi, kalamu imeshikwa na Makonde. Unaelewa maana kalamu? Kalamu imeshikwa na Makonde. Hili jiji wengi sana watashangaa kwa anayoyafanya mtoto wa Tandahimba.
Wewe utandaimba.
Na kama mna wivu, na kama mna wivu, na kama wana wivu, wakajinyo
Akajinyonge.
huu mwaka wetu na utazidi kuwa wetu.
Harmonize.
Kalamu imeshikwa, maana yake kalamu, unaelewa maana kalamu? Maana kalamu mziki umeshikwa na Makonde. Kalamu maana yake ni kitu ambacho kinaandika hivi. Maana ukiandika hapo ndo unapata tense na ala za mziki. Si ndio? Ndio maana yake. Kwa hiyo safari hii sio safari, nilishakwambia interview ya mwisho.
Na tuunganishe tu hapo.
Swalimba wao. Mjomba Mchumali kachinja mang'ombe, atuzidi kwa kiti bado
Bado sana.
amezidi ubonge mziki, si ndio? Sasa itafute ile ngoma na kile kipande chake kile, ajisikilize vizuri alivyokaanza kuimba ile ngoma, afu angalia jinsi dogo anavyopita, ndio ajue kabisa kilichofanyika kule. Anasema sijui mang'ombe, sijui amechinja mang'ombe, amechinja sijui swala, sijui kondoo, sijui nini. Sasa siku lile watu wamechinja dingamia, yeye alikuwa hajamuona, ndio anemtesa huyo.
Ndio anamta.
Unajua sisi kwetu huwaga tuongei sana, sisi tunafanya vitendo. Sawa? Kwa hiyo Harmonize alifanya vitendo. Unaona? Sasa vile vitendo ndivyo ambavyo vinawajibu hawa wenyewe. Na yule jamaa yake yule mweupe mweupe yule sijui kipara ndevu yule sijui nani kipara ndevu na yeye alishasema panya sijui nini. Sasa wale panya aliwataja wale ndio ambao wametafuna zile speaker mle ndani. Kuna muziki sasa hivi pale?
Wapi hapo sasa?
Hapo Wasafi hapo. Kuna muziki sasa hivi? Kuna nyimbo sasa hivi? Eh? Kamata, kamata, kamata.
Kwa hiyo panya akatafuna kafuna, kwa hiyo panya katafuna waya za mziki.
Nyimbo unaimba majina mara 60. Panya katafuna waya, panya katafuna hadi zile dayari zao za muziki za nini zile wametafuna, yani wamevitafuta vitabu vyao vya nyimbo vyote hamna.
Kwa hiyo panya ndo nani sasa? Harmonize ndo katafuna mziki, kaondoka na mziki wake.
Harmonize ni panya, hata ukilala anapuliza na kung'ata. Anakupuliza na kung'ata, anakupuliza na kung'ata. Si ndio panya kazi yake? Anang'ata. Anang'ata. Sisi panya? Sawa, si panya. Watafly. Yaani tunahakikisha mpaka na 2000. Yes, na 2021 hii mpaka na 2025. Tunahakikisha mpaka na 2025 Mungu akipenda kwa nguvu za Allah, kwa sababu si waga tunaomba Mungu anytime. Chawa wetu si Mungu. Ya Mungu nisaidie basi. Sio mtume mtu aanze kumkandamiza mtu. Na kuhakikishia baada ya miaka mitatu mbele utarudi hapa. Utajiuliza bana kiko wapi? Umesema yako cha post. Inawezekana hii kwa birthday yake ya mwisho. Sasa jiulize mtu kwamba inawezekana hii kwa birthday yake ya mwisho.
Kwa na danja.
Tunazungumzia mziki hapa. Hapa tuzungumzie maisha ya mtu. Hapa tunazungumzia mziki. Na mziki ambao tunauchambua sisi mashabiki. Wao kazi yao kuimba, sisi tunachambua huko. Sawa? Akiharibu sisi tunaponda huko, au sio? Kikubwa Harmonize wa sasa hivi. Kwanza ukitafuta lebo kubwa sasa hivi TZ, lebo kubwa inayokuja vizuri. Kubwa kwanza King Music.
Ya kwa
Pili inayokuja vizuri, inayokuja kufunika hadi King Music na upande wa pili huko Konde Gang.
Konde.
Mara mwisho nashangaa hapa yule nani yule naye mzee yule ambaye ameamka asubuhi sijui amekunywa kahawa ambaye haijamixiwa na tangawizi au sio bana, anaongea sijui Harmonize na mdai milioni 150 sijui nini, ameharibu sijui nini. Hivi wewe kwa hivi unajua jamani, tutafute pesa. Umeelewa? Tutafute hela. Yule mtu mzima kaandaliwa. Ongea hivi. Na kwa nini ameongea Harmonize anaondoka? Mbona kaongea Konde Boy kwa hapa hapa? Ameona Konde kesho anaongea, Baba Konde kaondoka leo, yeye anaongea kesho. Ili aharibu ile movement ya kule. Afa akajikuta sasa wao ndo wamefe. Afa akajikuta TZ mzima na Afrika Mashariki, macho na masikio kwa Harmonize. Ulaya huko tumefuata. Jiji likasimama hivi. Mitandao yote ikapoa, naongopa. Mzee anakaa na mdai Harmonize milioni 150, sijajamalizia kodi, sijui nini, nyumba yangu ameharibu haribu, amechuna chuna hivi hivi, yule mzee anajielewa. Harmonize. Harmonize. Gari anayomiliki tofauti na nyumba aliohama. Sasa sababu kwenye gari ataonekana mwanaume. Eh? Hivi mimi hapa sina hela kama ya hao unaotaja hapa, lakini nyumba ninayopanga siwezi kumharibia mtu rangi yake hata nikiama, hata vitasa vyake. Huko ni kupotoshana, huko ni kuhujumiana. Sawa? Sasa siku zote wa Makonde hawahujumiwi kwa sababu anatumia dinga.
Dingano.
Yaani wewe unavyoanza kuhujumu wa Makonde siku zote hisia zao zinajua nini unachotaka kufanya. Aidha utakuta nywele zinasimama, aidha ngozi inadinda au vinyoleo vinasimama. Unajua kabisa kuna kitu hapa kipo sawa. Iko ndo tulibahatisha sisi kwetu. Tulibahatika kwa hicho kitu. Mimi hata kama ukinisengenya wewe, Mungu akajua kabisa nijue mimi nasengenywa, kuna kitu nitajisikia kabisa kwa wapi nasengenywa. Unaelewa? Sasa safari hii peni imeshikwa na kalamu imeshikwa na mako.
Na Makonde.
Nawaambieni safari hii kalamu imeshikwa na Makonde.
Bwana.
Na kama mna wivu endeni ICU.